Kwingineko, familia moja eneo la Ngomongo, kata ndogo ya Korogocho, inalilia haki kufuatia kifo tatanishi cha jamaa wao aliyekuwa amefungwa miaka 5 katika gereza la Industrial Area. Charles Omondi alifariki mnamo Jumamosi katika hospitali ya Mbagathi. Familia hiyo inadai kuwa ilipokea taarifa za kifo chake kilichotokana na shambulizi la walinzi wa gereza. Uchunguzi wa mwili umebaini kuwa Charles alifariki baada ya kupigwa na kifaa butu kichwani.
Kwa hiyo ofisi tulikaa almost 1 hour kama hakuna mwenye anatuhudumia. Dakika ya mwisho kuna askari alituita kwa ofisi yake mkubwa. Tukiingia pale akatuuliza, nyinyi ndio familia wa Charles? Tukamwambia eh, sisi ndio familia ya Charles, tumekuja kumtembelea na tujamuona. Akatuambia poleni, Charles alipelekwa hosi, alikuwa amegonjeka, alianza kugonjeka jana, ikifika asubuhi akazidiwa, tukampeleka hosi. Tukawauliza ni hosi gani mlimpeleka ili tuende tuone ako hali gani. Alikataa kutuambia.
Kufika hapo nikapata askari mwingine hapo, nikamwambia nataka kuona Charles. So akaanza kuandika jina, akaandika Charles. So alikuwa anaongojea the second name. Nikamwambia Nyamburi. Akasema Nyamburi Omondi, eh, then aka cancel hiyo name kwa hiyo kitabu. Nikasema hata mimi nikakuwa shocked like kwani ameandika ujina then akisikia Nyamburi ana cancel, then anaambia huyu mtu wako hajaitika. Unaona? So waongoja pale.
Ndio maana tuna insist kama familia, and it's not a easy thing. Tunataka justice ijulikane, ndio wale wengine pale wapate justice yao. Sio ukikamatwa we umefanya makosa mpaka uproviwe guilty or not guilty. That's it.